And I want to ask these people who are organizing these young people, if you have a problem with President William Ruto and me, why don't you come and face us? Wachana na hii watoto. Ati you are trying to revive a criminal gang to intimidate us, to make the country ungovernable. And these are people's children. These are people's children. Why can't you bring your own children to face us? Si wako na watoto? Watoto wao wamepeleka Yala to the assembly. Wengine wao wamewekea biashara. Wanataka kutumia watoto ya watu maskini hapa katika Mlima Kenya, that they can use them to come and undermine government. They can use them to come and threaten our women. They can use them to come and extort money from business people. They can use them to come and disturb our young girls. It will not happen. Take it from me. And if they want to try, no problem. But I want to ask our parents, please talk to your children. We have heard your fear and concern, and genuinely so, about the revival of that criminal gang. Let me assure you, the people of this region and the country, and indeed everybody, that the government will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen. I want to take this opportunity to appeal to our young people, to church leaders and elders, please talk to our children. That person who is reviving this gang is setting our children to be killed. And since the government will not allow, I want to ask parents to talk to your boys. I want to ask our leaders to talk to their children, not to allow to be misused and set for trouble. Because the truth of the matter is that that gang will not be allowed, and any attempt to recreate their activities will be met with swift, decisive action within the law. And it will not happen. There is no way this government can allow that gang to threaten our women, to rape our children, to extort money from business people, to sell fear to farmers, and those activities they were doing those years. They beheaded people, they raped young girls, they defiled children, they extorted money from everybody, they captured the matatu industry and controlled it. And the truth of the matter, Wamatangi, the way you have put it well, Governor, it is a few people using poor people, taking advantage of being jobless. That sect leader is the one, the money was being collected by young boys, and they take all the money to him. As we speak today, he has 9 homes in this country. In Lavington, in Kitengela, in Nyahururu, posh homes. Hao vijana wanaokota pesa kwa watu, wanampelekea. These are children of poor people. They take advantage that they are jobless, they are helpless. I want from Thika to talk to our young people from this region. Please, please, as your leader, I beseech you, I beg you, don't be misled to start those activities, because the government will not allow you even for a day. And it will be rough, I can tell you, because That criminal gang cannot be allowed anywhere in this country, any day. And I want to ask these people who are organizing these young people, if you have a problem with President William Ruto and me, why don't you come and face us? Wachana na hii watoto. Ati you are trying to revive a criminal gang to intimidate us, to make the country ungovernable. And these are people's children. These are people's children. Why can't you bring your own children to face us? Si wako na watoto? Watoto wao wamepeleka Yala to the assembly. Wengine wao wamewekea biashara. Wanataka kutumia watoto ya watu maskini hapa katika Mlima Kenya, that they can use them to come and undermine government. They can use them to come and threaten our women. They can use them to come and extort money from business people. They can use them to come and disturb our young girls. It will not happen. Take it from me. And if they want to try, no problem. But I want to ask our parents, please talk to your children. Kwa hivyo mimi Archbishop, tuko na huzuni kubwa sana tukiona mtu akipangia hii watoto wetu, hawa vijana wetu, tukijua pahali walipitia mwaka wa 2006 and 7, ati mtu awarudishe pale, ati wadanganywe hapo, ati oh iko nini, wavute tobacco, wafanye nini, ati waibe nyimbo sijui za nini. And your children are at your house. You are very wealthy men. You have everything a man can ever want in life. You have had everything in life. God has blessed you with everything. The people of Kenya have been so good to you. How can you dare set up our children for death and destruction? What do you have against this community? This community has been very nice to you. They have given you everything that the people can give you.
Nafasi ya kufika katika kanisa hii yetu. Ninasema ni kanisa yetu maksudi, Your Excellency, kwa sababu wakati ule ambapo tulikuwa tumefinywa sana na tulikuwa tumesukumwa kila kona, tukakataliwa mpaka kwa makanisa zingine, pahali tulikuwa tunajificha ni kwa hii kanisa ya AIPCA. So many Sundays tulikuwa tunakaa tunaandika, tunasema last week tulikuwa AIPCA, wewe unatuambia twendeni tu, hiyo ndio watu yetu. Kwa hivyo, kwa sababu hii kanisa ilisimama na sisi, hata sisi kama serikali we must stand with this church kwa mipango zao, plans zile zote wako nazo, na mimi najua wewe uko na mipango mzuri sana nao. I've heard you mention very good plans that you and your boss, the president, you have with the Church of AIPCA, because kama vile Waingereza wanasema, a friend in need is a friend indeed. Nyinyi mlitufaa wakati wa dhiki, sasa wakati wa faraja hata sisi lazima tuwafae, tuhakikishe mambo yenu iko sawa vile mlitusaidia. Ya pili ni kukushukuru Archbishop kwa sababu ya yale ambayo tumejifunza kutoka kwa maisha yako. Wengi wetu ambao tuko wadogo, tukisikia kwamba mtu anaweza fanya kazi moja ya kumtumikia Mwenyezi Mungu miaka zaidi ya 50 mpaka siku ya leo, sasa unaanza kufika tamati ya kazi ile umefanya. It's a great lesson to us as young people to know that when you're given an opportunity, serve with everything that you have and the Lord will uplift you. So we celebrate you, Archbishop, and I know that you are retiring, but you're not tired. I'm sure wengi wa viongozi hapa na waumini, they'll still be looking up to you for many things, for wise counsel and guidance. Na hata hii kanisa, they'll still be looking up to you for guidance in many things. Mimi najua wewe kwa ile kazi umefanya kwa miaka 50 kuna mambo mengi mazuri ambayo umejifunza nayo, na ndiposa niseme kama viongozi wale wengine wamesema, tujifunze mambo yale ambaye Archbishop amefanya.
Kwamba ukishafanya kazi yako, wewe enda kando na utakie wale ambao wameshika usukani, uwatakie mazuri. Isikuwe ni wewe unawawekea vikwazo. Isikuwe ni wewe ambaye ati kwa sababu hutaki waonekane kama ni afadhali kukuliko, unafanya mipango ya kuonekana kwamba hawa hawawezi. A good leader is measured actually even by the success of those who take over after him. Mimi najua huyu Archbishop si ati baada ya Novemba vile ametueleza atakaa mbali na kanisa. There'll be times where he'll be giving counsel to those who will take over and wishing them success, because wale wanachukua usukani ni wale ambao wamelea katika mikono yake na anajua kwamba watainuka zaidi. Hata sisi wanasiasa na viongozi ni vizuri tujifunze kutoka kwa mafundisho ya Bishop siku ya leo, kwa yale ambayo ametuambia na yale amefanya, ili wewe unapopata nafasi na fursa ya tuseme kuongoza taifa, uwe vice president, prime minister, president, wakati wako unapokwisha, wewe enda kando na utakie wale ambao wako usukani mema na uwapatie mawazo mazuri. Isikuwe ni wewe ati sasa ndio unaenda kupanga vijana, unarusha maneno ambayo inakera watu, ambayo inasumbua watu wengine, mpaka watu wanajiuliza, if everybody was to behave the way you are behaving, then you will never have had the opportunity to lead the country with dignity. In fact, juzi, Your Excellency, Kenya kweli ni nchi ya demokrasia, lakini kuna maneno viongozi wengine wanaongea mpaka unaangalia, as a young person I get scared. I saw with so much shock and dismay former Prime Minister Raila, former Vice President Kalonzo Musyoka, ati wanasema they want Kenya to secede. Wanataka Kenya sasa turarue sijui mara mbili ikae pande gani na pande gani, just because walishindwa kwa uchaguzi. Surely it is so shameful that even after occupying the highest of offices in the land, you still can entertain such thoughts and incite young people to anarchy just because you're pursuing selfish personal ambition. As leaders, we should be happy and proud to know that if another gets an opportunity to serve our country, we will all succeed pamoja vile inatakikana. Sio maongeo kama hiyo ambayo tunasikia kutoka kwa wale viongozi. Sisi sasa kama vijana tutafanya nini? Ikiwa ni wazee wanasema turarue nchi, vijana wadogo watafanya nini kweli jameni? Sisi tunakashifu maongeo kama hayo na kuwaambia tafadhalini muwe wazee ambaye wamehitimu kimiaka na kitabia, hata siasa zenu pia ziambatane na yale maneno ambaye mnayozungumza yawe ni mambo ya kujenga taifa yetu, si ya kuharibu. Nikikaribia kumaliza, Your Excellency, mimi najua tuko hapa kwa kanisa, na kama vile sisi husema kila Jumapili, ya kwanza ni kwamba sisi hukuja kwa kanisa kushukuru, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu hatungekuwa pahali tuko. Ya pili, mimi nataka niombe uongozi wa kanisa uwaombee wewe na rais wetu William Ruto, because I don't think there have been leaders ambaye wamewahi kupewa nchi in a tattered state and in a very difficult time kama nyinyi wawili na ile changamoto mnapitia saa hii. As we speak today, I can't recall a president who for every 100 shilling ambaye inaokotwa kwa ushuru, more than 75% inaenda kwa kulipa deni. Unabakia na 25% ulipe walimu, upe pesa kwa counties, ufanye maendeleo. Na ndio hii ukijaribu kuweka ushuru kidogo unasikia vile kelele inatoka kwa mtu yoyote wa kawaida. So I know you need a lot of prayers and grace, but we are praying for you, and we know that the promises that we made to the people, kwamba tutainua wale ambao wako chini hadi maisha yao iwe afadhali, Mwenyezi Mungu atawapatia mawazo mazuri ili maneno yao hayo yaweze kutumia. Me, I know it is possible. I have a strong belief deep down that even despite the difficulties and the challenges that we are going through as a country, that between you and the president, you have the necessary experience, God has given you the wisdom and the strength, and you will take Kenya to the next level. Hiyo, I have no doubt about it. And I urge wananchi that we keep our faith in our leaders. Unajua, ukisikiza vizuri hii kelele ambaye iko hapa nje, mara mingi wengi wa wale wanaongea na kusema maneno mengi are those who in the first place they never believed in us.
Kwa hivyo sasa wanaona ni kama wamepata opportunity ya kuambia watu, oh, si tuliwaambia. Mnaona sasa vile inaiko surely. Baada ya miezi 8 hata mtoto anaweza zaliwa leo na atembee kesho. Si kuna process ya vile unaenda. Na unajua baada ya viongozi wetu kuchaguliwa kumekuwa na challenges, kulikuwa na kiangazi ambaye haijaonekana karibu miaka 40. Mimi nasikia wanatuambia ati oh, harakisheni bei ya chakula ishuke chini. Ni kweli tunang'ang'ana, mumepeana mbolea, lakini mbolea imewekwa na mahindi inamea. Hasa unless wawapatie basi kitu ya kuvuruta mahindi ikuje juu hivi mara moja. Hakuna njia nyingine ya kufanya, ni hiyo ambaye nyinyi mumefanya siku ya leo. Kwa hivyo nyinyi keep your eyes on the prize, liberating our people economically. That is what we promise, kwamba kila mtu aweze kuwa na pesa katika mfuko yake. And I know that that one can be achieved. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, Your Excellency, because I know that we have been here for so long. In fact, tutaomba msamaha kidogo kwa kanisa because much as it is a celebration, we have actually, as a political class, tumeongea longer than the church, which is sometimes not very good. Next time tutajipanga vizuri ili tupunguze maneno yetu. So allow me to lead by example by not speaking beyond that. I want to take this opportunity to invite my colleague, the majority leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, pia naye akuje aseme maneno yake, alafu tuweze kusonga mbele.